Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady hapa, ameweza tu kuposti picha.
Yep.
Kulikuwa na event pale chuoni kwake ambayo inaitwa ni 21 Acts of Goodness.
Okay.
So alikuwa naye amealikwa pale kwenda kwa sababu pia si huyu nani mkurugenzi eh?
Mm. Mkurugenzi huyo. Mm.
Mkurugenzi wa kile chuo, so naye alikuwa amepewa nafasi ya kwenda pale na akazungumza mawili matatu.
Okay.
Sasa tuachane na hiyo event, sisi tuko kwa waja wameweza kudondosha komenti zao nyingi kweli kweli.
Okay. Mm.
Na hii hapa hivi ni kutokana na kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba sasa hivi bwana ndo kinachoongelewa sana na timu Zari wanakuwa wanasema kwamba bwana timu Zari, Zari the Boss Lady usiwajibu, kwa sababu kama Mange Kimambi ameweza kusema kwamba hivi kitu kama hiki kuonekana Rick Ross anamsifia Hamisa Mobetto sana, Zari the Boss Lady ana hali gani?
Yep, sure. Mm. Mm. Yep. Mm.
Mtu anaonekana haja move on, wakina Hamisa Mobetto wanaonekana wame move on, akina Tanasha Donna wako on, au sio?
Okay. Yep.
Tanasha Donna yuko na Omah Lay kutoka nchini Nigeria.
Mm.
Hamisa Mobetto ameonekana yupo karibu sana na Rick Ross.
Yep.
So kwa kweli watu wanamshambulia sana Zari kwamba yeye tu pekee ndo anaonekana yuko karibu sana na haja move on.
Bado haja move on.
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hali hii kweli boss apate na muda wa kuwajibu hao wagonjwa wa akili na njaa, aisee wapambane, kwamba wapambane.
Mm.
Watu wana invest business, wana invest kielimu, wao wako busy kupambana na kwamba wao wako busy kupambana na Rick Ross.
Na Rick Ross.
Hasa alivyoiandika, ameandika Kiswahili Rick Ross anasema eti dogo ana connection na Rick Ross.
Mm. Rick Ross. Mm.
Ui, big up sana Zari kwa sababu wewe unazidi kufanya mambo ya kibusiness, wao wako wanasema mambo ya connection.
Mm. Wana mambo ya ajabu ajabu connection, lakini yeye anaitwa kwenye ma events makubwa kama mkurugenzi, kwa hiyo lazima hapo tofauti uwepo.
Uyasa kwamba wanavyomshangilia sasa huyo Rick Ross kama Mungu wao. Huyu mwingine anasema kwamba yani mtu mwenye hata ya kwamba yani mtu mwenyewe hata atazamiki. Hapo ndo uone dada yao alivyo na akili fupi. Siku ata snap kwamba siku hata snap yule Snoop Dogg akimwambia hello Insta itachafuka, maana anaona ni big deal mno.
Snoop Dogg.
Anasema kipochi tu imekuwa tatizo. Anasema maneno mengi yanamtoka. Anasema akimiliki nyumba itakuwaje?
Mange Kimambi kwamba yani Rick Ross hata atazamiki, lakini anavyomsifia utafikiri ni mwamba fulani hivi HB, afu lina pesa zake, anamiliki pochi, lakini kila siku huwa ndo anailingishia
Kwamba ako wapi hivi, ana maana kwamba Rick Ross ana sura mbaya.
na sura kavu, na vida kwa anasema unajua hata kipindi kile walikuwa wanampost anasema timu zake, anasema kwamba jamani, mtu mwenyewe ana single pack, wanashindwa kuchukua mtu ambaye ana six pack afu ana hela, anamwacha Diamond ana six pack afu ana pesa ipo, anaenda kumchukua Rick Ross eti kisa pesa, mwanaume ambaye atazamiki.
Sasa kwamba nimekwama hapo kwenye Rick Ross. Watanzania mnatumaliza. Kwa sababu kwamba Rick Ross, yani watu ndo wamepaona tu hapo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba eti zama hizi za kuringia pochi kweli, na kina Paula wafanyeje sasa jamani? Wanamsema sana Mange.
Mange Kimambi, ya. Kama Mange Kimambi unafikia point unakuwa unaposti kipochi afu unasema kwamba Bitu Kinao anamuita Zari Boss Lady, Bitu Kinao hana pochi kama hii. Kwa hiyo anakuwa na mdharau, yani anasema sasa ni wewe kweli unalingisha pochi? Watu wanaongelea investment kubwa ambazo zimefanywa kidunia, wewe unaongelea pochi kweli?
Huyu anasema kwamba hii ndo tofauti kubwa sana na kwamba ya wenye kutafuta umaarufu kupitia sehemu zao za siri na wenye kutafuta umaarufu wenye tija na akili. Nafurahi sana siku hizi Zari the Boss Lady waga wajibu watu kama hao.
Yuko busy.
Eti anatafuta umaarufu kupitia sehemu zao za siri jamani.
Anatafuta mahali kupitia sehemu za siri. Jamani, hatari. Kwa hiyo zinazoumia ni sehemu zako za siri.
Sasa kwamba huyo Rick Ross, mimi sina nguvu jamani. Ila jamaa alivyoandika hiyo Rick Ross.
Ross.
Sasa kwamba alafu watu wanafanya prostitution, wanashinda kumtukana Zari. So sad I say.
Yeye anafanya vitu invest, anafanya vitu vikubwa ambavyo Chuo kinamtegemea, watu wote wanamsikiliza Zari anaongea nini. Kwa hiyo wanachojivunia timu Zari hawa ni kuona Zari alikuwa pale kama mkurugenzi na anaongea, watu wanamsikiliza yeye. Kwa hiyo sema hawezi kushindana na watu kama hao, wala hana time ya kujibizana na watu ambao wanamuongelea Zari the Boss Lady.
Sasa kwamba yani wanatumia nguvu nyingi sana kumshusha Zari na bado hamtaweza. Kwa sababu kwamba anashindwa niseme nini, nampenda sana the boss lady. Mungu azidi kumweka zaidi. Kwa sababu kwamba wanakosaga kazi za kufanya, wanatumia mitandao kumtukana Zari wakati wao hawamfikii hata robo.
Okay. Kwa uzuri na kila kitu.
Kwa uzuri na kila kitu. Kwa sababu kwamba shoga yangu vile nakupendaga basi tuifi yangu. Mwingine anasema kwamba the woman of substance, I love you Zari the boss lady. Hayo ni maoni ya watu. Kwa sababu kwamba doing good for others. Anasema so many blessings in heaven for you Zari the boss lady.
Kama unafanya vitu kwa ajili ya watu wengine, kujipatia baraka.
Si ndio hii hapa hivi hashtag ya kwamba 21 acts of goodness.
Okay.
Bwana.
Kwa ndo hivyo anafanya vitu anatenda mema kwa ajili ya watu wengine.
Tenda mema, tenda mema. Hiyo ni program ambayo iko chuoni kwake nadhani eti.
Okay.
Mwingine sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba congratulations boss. Hivi vipi Zari ndo angekuwa na huu mchongo wa, yani ndo angekuwa kwamba connection ipo kati ya Zari pamoja na Rick Ross.
Wangefurahi sana timu Zari.
Mabosi kama bosi.
Yaani timu Zari sema tu ni kwamba kitu kikiwa kwa mwenzako unakiona kama vile mnalingia nini, lakini mimi naamini kabisa leo hii ndo angekuwa ni Zari yupo labda na connection, wanaongea wanaongea kwamba Zari ni mwanamke ambaye ni mwekezaji, Zari ambaye ni mwanamke ambaye yuko smart, Zari anasifa vile, timu yake ingekuwa ingeongea sana. Wangesifia mno, wangesema jamani, Zari ndo kila kitu, Zari ni kiboko, lakini wanasahau jamani, kila mtu ana nafasi. Yaani Hamisa yeye kwa nafasi yake ile inatakiwa naye afurahi pia kuweza kutambuliwa na mtu kama Rick Ross. Lakini timu Zari wenyewe wanahisi kama vile sasa analingishia Rick Ross, ana kitu gani huyo Rick Ross? Huyo Rick Ross ana nini?
Anaita Rick Ross.
Rick Ross.
Lakini yote na yote sisi jamani tunawaombea mema tu, mastaa wote wafanikiwe, au sio?
Kweli.
Ya Zari afanikiwe, Hamisa afanikiwe, ili waheshimiane. Unajua tena sometimes pia hata heshima wage nakuja pale ambapo mtu anafanikiwa.
Mtu anakuwa na pesa, Ukiwa na pesa unasikilizwa pia, yaani hata ukisema kuongea kitu unasema okay, au unaweza kuwa unapigiwa simu na watu wakubwa kwamba sasa mbona kuna moja hivi unanishaurije?
Yeah.
Kwa sababu wewe pia una pesa, lakini kama una pesa hizo simu kuziona kwamba mama yangu ananishauri nini, nataka nianzishe kitu fulani, unanishaurije? Uweze kuzipata hizo.
Huyu hapa anasema kwamba education is a key, good move. Ungasa kwamba looking good I say, kwa sababu kwamba goma miguu. Unakuja kuweka malavalava kama yote, akaja akamtagi Diamond Platnumz, sijui ajaone eti.
Naone kinachoendelea huko Zari.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.